Kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ili na mimi niweze kuchangia mswada huu wa usuluhishi au Arbitration Act of 2020. Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu utajikita zaidi kwenye sehemu ya 13 ya mswada huu au consequential amendments. Serikali ilileta mswada huu kwa hati ya dharura ukiambatana na sheria nyingine nne ambazo zilitakiwa zifanyiwe mabadiliko sambamba na mswada huu. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati tulijadili kwa maana ya Arbitration Act, lakini kwa eneo hili la sehemu ya 13 ya consequential amendment tulishauri serikali iende ikajipange na ilete sheria hizi kwa ajili ya mabadiliko kwa bunge lijalo kwa kupitia miscellaneous amendment ili bunge liweze kupata fursa ya kuchambua na kujikita na kujadili na kujiridhisha mabadiliko haya yanayoenda kufanyika. Lakini kwa masikitiko yangu, naomba niregister masikitiko yangu, serikali ilipuuza ushauri wa kamati na wameamua kulazimisha kuleta sehemu ya 13 bungeni. Na leo tukiwa tunajadiliana asubuhi, serikali ilikuja kutable kabla hatujafikia consensus. Mheshimiwa Naibu Spika, wazungu wanasema the devils are in the details. Ukiangalia kifungu cha 100 ambacho cha mswada huu ambacho kinakwenda kufanya marekebisho kwenye sheria ya Permanent Natural Resources Wealth, samani, the Natural Wealth and Resources in bracket Permanent Sovereignty Act of 2017 ambayo ililetwa 2017. Nitaomba nirejee hiki kifungu cha 11 cha sheria hii ambacho marginal note inasema ni prohibition of proceeding in foreign court. Ukisoma vifungu viwili vinavyoenda kurekebishwa kwenye sheria hii iliyoletwa 2017 ambayo ilikuwa inajikita zaidi kwenye sheria ya madini na makinikia, ilikuwa inasema dispute arising from extraction, exploitation, and acquisition, use of natural wealth and resources shall be adjudged by judicial bodies or other organs established in the United Republic of Tanzania. Migogoro yote inayohusiana na maliasili na utajiri itafanywa kwenye ardhi ya Tanzania na vyombo vilivyo anzishwa hapa na kupitia sheria za Tanzania. Kwa hiyo sasa serikali imetumia sheria ya mswada wa arbitration kama kichaka cha kwenda kubadilisha sheria ya madini ambayo mlikuja hapa kwa mbwembwe na kusema kila kitu kitafanyika humu ndani kwa kutumia mahakama zetu na sheria zetu. Sasa leo hii mmeamua kuja kula matapishi yenu wenyewe ambayo mlisema kila kitu kitafanyika Tanzania. Kwa kifupi, mmerudi na mmekwenda kupiga magoti kwa mabeberu. Tunajua nyuma ya hiki kitu kuna nini, ni mkataba au ni makubaliano yaliyofanyika na Barrick, na kama ni uongo wekeni hadharani. Haiwezekani neno moja tu linaenda kuondolewa establish na linaenda kubadili muktadha mzima wa sheria ya maliasili ya mwaka 2017. Kwa kifupi, serikali hatukuona umuhimu wa jambo hili kufanyika kwa dharura, wa udharura huu. Kwanza, hatuna sera ya arbitration. Sheria iliyopo ina zaidi ya miaka 80 au miongo minane, lakini leo hii hamjafanya gap analysis kujua ni mambo gani ni changamoto kwenye issue za arbitration ili muweze kuja na sera na then mje na sheria. Ni kwa nini mnakuja haraka haraka kwa hati ya dharura kwa mambo ya msingi kama haya, kwa mustakabali mkubwa wa nchi yetu tunapokwenda kuongelea swala la madini? Ukienda kwenye ibara ya 63(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema kazi ya Bunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Na sisi kama kamati tulifanya hivyo, tuliishauri serikali, lakini serikali imekaidi.
Mheshimiwa Spika aliwahi kusema bunge hili ni la vijana, hatuwezi kukubali vijana makini twende kuwa rubber stamp kwa mambo ya serikali. Hilo halikubaliki. Kwa hiyo naungana na maoni ya kamati, serikali irudi iende ikajipange na ije na huu mswada mkiwa mmejipanga na wabunge tupate fursa ya kuweza kuchambua huu mswada. Ndio maisha. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kifungu.
Haya, muda wako umeisha mheshimiwa.
Nakushukuru.
Mwongozo.
Asante.
Mwongozo. Mwongozo. Mwongozo, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Amina.
Mheshimiwa Spika, wakati mchangiaji aliyemaliza muda miongoni mwa maneno ambayo aliyatumia ni kwamba serikali imekula matapishi yake. Sasa hizi sio lugha za kibunge. Kwa hiyo ninakuomba kwa heshima yako hayo maneno yafutwe katika Hansard. Asante.
Waheshimiwa wabunge, twende vizuri. Kuna maneno ambayo ni lugha ya kawaida lakini mtaani zaidi kuliko mahali ambapo watu wanaheshimiana. Kwa hiyo yanaweza kuwa ni maneno ya kawaida, misemo ya kawaida ya Kiswahili, lakini hapa ndani ndio maana tunakatazana kwa kutumia kanuni zetu kuhusu matumizi ya lugha ya kibunge. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya hivyo, na kwa namna hiyo hiyo kama hayo maneno yanaleta ukakasi ama yanaleta pengine tafsiri isiyopendeza kwa maana ya hii nyumba yetu, basi hayo maneno mawili yataondoka kwenye taarifa rasmi ya Bunge.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga.